Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hebu tuende kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 10 sasa. Marko sura ya 10 mstari wa 28 hadi 30. Biblia inasema Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Petro ni wazi anazungumza kwa habari ya gharama ambayo wameingia wao kwa ajili ya kumfuata Yesu. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo kuna kuacha kwa ajili ya Bwana, sadaka kwa Bwana, na kuna kuacha kwa ajili ya Injili, sadaka ya kutegemeza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ila atapewa mara mia sasa ndugu wake, samahani, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Huu mstari nimesoma kwa sababu nataka uone kanuni hii kwamba tunapoacha kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya Injili, tunapokea mara mia sasa kile tulichoacha kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe, ili kutegemeza kazi ya Injili, kuna vitu inabidi tuache. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kama mchungaji ningependa kutumia gari, lakini lazima niamue natumia gari au nakuwa na vyombo vya kiwango. Lazima niamue moja kati ya hivyo viwili kwenye kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuacha kwa ajili ya. Amen. Kwa hiyo tunapoanza kuweka msingi wa hili somo, hii sehemu ya 5 ya hili somo, tutambue kwamba Injili inataka tuache ili tuweze kuitegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoacha, tunapojidhabihu, tunapoingia gharama ya namna hiyo, Biblia inasema tunapokea mara mia sasa tulichokiacha. Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 hadi mstari wa 10. Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Anasema hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wanapewa maagizo ya kihuduma. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Sasa lazima uelewe, Injili huwezi kuitoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokea kile unachotoa bure, lakini sio kwamba hicho ulichopokea ni bure. Ukishaona tu unapata kitu bure, kuna aliyegharimika ili wewe upate bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika nchi yetu unaposikia kuna elimu bure, hamna kitu kama elimu bure. Kuna aliyegharimika ili mtu aweze kupata elimu bure. Ingekuwa ni bure, serikali isingekuwa inatuma hela kila mwezi kwenye shule zote kwa ajili ya kulipia gharama za elimu. Kwa hiyo amewaambia mmepewa bure, toeni bure. Anasema mstari wa 9, msichukue dhahabu wala fedha Wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Unaona, mmepewa bure, toeni bure. Lakini pamoja na kwamba Yesu anajua kwamba ile injili wanaitoa bure, Yesu anaanza kutaja gharama za kuipeleka hiyo injili. Anasema msichukue dhahabu, si kwamba kwa sababu dhahabu haihitajiki. Kuna watu ambao watawapeni dhahabu huko mnapoenda kutenda kazi yangu, wala fedha, sio kwamba fedha haihitajiki, ila nyie msichukue huko mnapoenda, mtaenda kukutana na fedha. Anasema wala mapesa mishipini mwenu, sio kwamba mapesa hayahitajiki, lakini huko mnapoenda kutumika mtakutana nayo mapesa. Wala mkoba wa safari. Mkoba wa safari huupati bure. Mkoba wa safari ni gharama. Amewaambia wasichukue mkoba wa safari kwa sababu huko wataenda kupewa mkoba wa safari. Wala kanzu mbili, lazima wawe na nguo za kubadilisha, ila msichukue, huko mnapoenda mtaenda kupata nguo za kubadilisha. Wala viatu. Ufanye injili huku ukiwa unapekua. Ufanye injili huku ukiwa na jozi moja ya viatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wala msichukue viatu wala fimbo. Fimbo inawasaidia kutembea. Kwa hiyo fimbo inaweza ikawa ni pikipiki, inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa ni ndege. Kinachokusaidia kutembea, kinachokusaidia kusafiri. Anasema maana mtenda kazi astahili posho lake. Na hii posho inawezesha kulipia hizi gharama binafsi kama tutakavyoenda kuona, na gharama za kuifanya ile kazi wanayoenda kuifanya. Warumi sura ya 10 sasa. Warumi sura ya 10 mstari wa 14 na mstari wa 15. Warumi sura ya 10 mstari wa 14 na mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa mfano pastor ana huduma ya kwenye mitandao ya jamii. Kuna simu ambayo unaitumia, mimi siwezi kuitumia kufanyia hiyo huduma. Ina uwezo mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutumia simu yenye uwezo mkubwa ina gharama. Na kwa sababu tayari umepewa mzigo wa kufanya huduma kwenye mitandao ya jamii, lazima vile vile umwamini Mungu kwa ajili ya vitendea kazi vya kukusaidia kufanya huduma kwenye mtandao wa jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao mko kwenye mnapokea huduma kwa njia ya WhatsApp, mlikuwa mnapokea masomo ambayo yanarekodiwa humu ndani, yanakatwa alafu yanatumwa kwenu. Lakini pia mimi natamani nirekodi shule au somo ambalo linakuja saa hiyo huko niliko, alafu nilitume kwenu. Kuweza kufanya hivyo ni gharama. Na siwezi kuogopa gharama nikaacha kufanya. Lazima nimwamini Mungu ili hiyo gharama ilipiwe, alafu niweze kutuma masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiweka kwenye simu bando kubwa kuliko zote unayejua, inakaa siku mbili tu, kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki unaweka bando kubwa mara 4. Injili ni bure lakini si bure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima kuwe na hiyo kitu cha lazima kuwe na hii kitu ya kufunguka na kutegemeza watumishi wa Mungu na kutegemeza huduma zao. Warumi sura ya 10 mstari wa 14 na 15. Anasema basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Maana alianza kusema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Sasa anasema wamwitaje wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Na sikupelekwa sio kuambia kwamba nenda kwa jina la Yesu. Kupelekwa maana yake ni kumwezesha mtu kwa fedha na mali. Kanisa la Mungu Tanzania tunajua jinsi ya kuwezeshana kihali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui kuwezeshana kimali kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili. Anasema kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Ni mizuri miguu yao, lakini ili hiyo miguu mizuri iweze kuja na habari ya mema, Inabidi hii miguu iwezeshwe. Wataendaje au watahubirije wasipopelekwa? Wakorinto wa kwanza 16. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 10 na mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 16 10 na 11. Anasema, lakini Timotheo akija, angalieni akae kwenu pasipo hofu. Pasipo hofu ya nini? Atakula nini? Atakunywa nini? Atakaa wapi? Atasafiri safiri vipi akiwa pamoja na nyie hapo? Akae kwenu pasipo hofu. Hapa anazungumzia gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana anaifanya kazi ya Bwana vile vile kama mimi mwenyewe. Kwa sababu anafanya kazi ya Bwana, asikae huko kwa uoga. Hana uhakika atakula nini, hana uhakika atakunywa nini, hana uhakika atakaa wapi, hana hakika gharama mbalimbali za huduma atazilipiaje. Kwa hiyo anawaandikia Wakorinto, anakuja Timotheo, atakuja kuwabariki kiroho, lakini asikae huko kwa hofu. Mstari wa 11, basi mtu yeyote asimdharau, lakini msafirisheni kwa amani. Akimaliza huduma huko kwenu, msimwambie tunaenda kwa amani ya Bwana, msafirisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Msafirisheni kwa amani ili aje kwangu, maana ninamtazamia pamoja na ndugu zetu. Gharama, mwambie jirani yako gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 22 35 36. Luka 22 35 na 36. Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Ona ya maneno hapo eh? Kwani niliwatuma kwenda kufanya kazi, sikuwaruhusu mwende na mfuko, sikuwaruhusu mwende na mkoba, sikuwaruhusu mwende na viatu. Je, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Kwa hiyo walienda kutumika, waliwabariki watu kiroho, na wale watu wakawabariki wao kwa jinsi ya mwili. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na auchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joo yake akanunue. Nataka muone pale anasema mwenye mfuko, mwenye mkoba, mwenye viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aende navyo, kwa sababu lazima watumishi wa Mungu tuelewe vile vile kwamba saa zingine Mungu anakubariki na unachohitaji kwa ajili ya kujitegemeza katika huduma bila we kujua amekubariki. Kwa hiyo hata kile ambacho unacho vile vile ni sehemu ya kutegemeza kazi ya Mungu na kujitegemeza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya vitu ambavyo vitafungua sana watumishi wa Mungu watakapoelewa hakuna kitu walichonacho kama watumishi ambacho ni cha kwao. Kila ulichonacho jumlisha wewe mwenyewe ni cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anaweza akataka utumie hicho ambacho unadhani ni cha kwako kwa ajili ya kufanya kazi yake fulani. Huko unapiga magoti unaambia Mungu, nataka niende nikafanye huduma mahali fulani, naomba unisaidie. Unamletea Mungu bajeti yako, unakuja naye mbele zake na bajeti yako, huku ukitegemea watu wengine walipie hiyo bajeti, lakini hiyo hela unayo, Mungu atakuonyesha hiyo hela ulionayo ili ulipie hiyo bajeti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema kwamba lakini sasa nasema aliye na mkoba, aliye na mfuko, aliye na viatu, yeye asiye na upanga auze joho akanunue. Kwa hiyo anazungumza vile vile kwa habari ya watumishi wao wenyewe pia kugharimika kwa ajili ya huduma ambayo wanaifanya. Warumi sura samani Luka 8. Luka sura ya 8 Mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Anasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka Yesu huyo katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, huyu ni mke wa mtu mwenye cheo katika huo mji, na Susana na wengine wengi walifunguliwa na kuponywa. Anasema waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sasa hapa tunasoma jinsi ambavyo hawa wanawake waliotajwa hapa walikuwa wanamhudumia Yesu, sio huduma yake. Yesu alikuwa anahudumiwa nao wakitumia mali zao, wakitumia mali zao, kwa sababu Yesu naye alikuwa na gharama zake binafsi. Yesu alikuwa hafanyi kazi, alikuwa sio seremala, alikuwa na gharama binafsi, alikuwa anahitaji kula, alikuwa anahitaji kunywa, alikuwa anahitaji kuvaa, alikuwa anahitaji mahali pa kukaa, alikuwa na timu ya wanafunzi anatembea nao, ilibidi awagharamie na wao vile vile, kwa sababu alikuwa anatembea nao akiwafundisha. Hawezi kutegemea wao wajigharimie wenyewe. Kwa hiyo Mungu akamwinulia Yesu wanawake waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kama Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alikuwa akihudumiwa na watu kwa kutumia mali zao, si zaidi sana watumishi walio mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, na walio kwenye hizo sehemu mbalimbali masaidiano, wanaosimama katika madhabahu za Mungu ili kutubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye Wakorinto wa kwanza, twende Wakorinto wa kwanza. Uzuri wa mistari inayohusiana na hili somo ni mistari ambayo iko wazi sana, inajieleza vizuri kweli kweli. Wakorinto wa kwanza 9, Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 6 mpaka mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza 9 6 mpaka 18. Jana uko poa? Wakorinto wa kwanza 9 6 hadi 18. Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba, Paulo huyu anazungumza, tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Kwa hiyo ni wazi kwamba Paulo na Barnaba walikuwa pia wakifanya kazi pamoja na huduma ambao walikuwa wanaifanya. Akauliza, ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Kwa hiyo ni wazi kwamba Paulo na Barnaba walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa gharama zao wenyewe. Alikuwa anafanya kazi ya kushona mahema, anauza mahema, anapata fedha, anaenda kufanya huduma. Na tukifuatilia, wakati tunapoendelea kufuatilia hii shule, utagundua kwamba kanisa la Korinto walikuwa wagumu sana kutoa. Kwa hiyo ili Paulo aweze kuwahudumia na kuweza kutimiza wito wa Mungu juu ya maisha yake, ilibidi yeye ajigharimie na Barnaba ili kuweza kuwahudumia Wakorinto. Anasema ni nani apandaye zabibu asiyekula matunda yake? Kwa hiyo tunapohudumiwa kiroho, Mungu anatufananisha sisi na shamba, anafananisha anayetuhudumia ni anayelihudumia shamba. Anasema anapolihudumia shamba likazaa mizabibu, kwa nini naye asile hiyo mizabibu? Anaendelea kusema, au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Bwana Yesu asifiwe. Unalichunga kundi, lina kwenye kundi wanazaliwa watoto, maziwa yanatoka, anayelichunga lile kundi, Bwana Yesu asifiwe sana, anaweza akanywa maziwa toka katika lile kundi. Nakumbuka kati ninakuwa nyumbani kwa marehemu baba yangu, tulikuwa tunafuga mbuzi wa maziwa. Unaenda kukamua maziwa, unaenda kukamua mbuzi, kwa sababu ndio ulikuwa ni wajibu wangu kama mtoto wa kwanza wa kiume. Unakamua maziwa kila siku, unapata lita 10, 12, 15, kutegemeana na yaliyopatikana hapo hapo kabla hayajapimwa kwa mwingine. Unatengwa lita 2 au lita 3 hizi za mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Wamasai kuna aina za nyama ambazo haziliwagi na vijana. Lakini mimi kwa sababu ni mchungaji wa kundi, zile nyama nilikuwa naweza nikala. Figo ya mbuzi kijana huwezi kula, lakini mchungaji anakula kwa sababu ndiye analitunza kundi. Maini utayasikia tu bombani, lakini kwa sababu ni mchungaji wa kundi, nilikuwa na sehemu ya kula matunda ya lile kundi ambalo nalichunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nyama kama za kidari, hizo ni za wazee, lakini sisi wachungaji tulikuwa tunapata vile vile. Mzee alikuwa anahakikisha kuna kipande lazima anakipata mchungaji. We kijana ule mbavu, we ni nani? Mbavu ni nyama ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nilikuwa nachunga kundi na mimi nilikuwa na tumbavu twangu tuwili tutatu kila mbuzi akichinjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anayechunga anakuwa na sehemu katika lile kundi ambalo analichunga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, je, ninanena hayo, mstari wa 8, kwa kibinadamu? Au torati nayo haisemi yayo hayo? Kwa maana katika torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Yaani usimtumie tu ng'ombe kupura nafaka, alafu anapoanza kula zile nafaka ili apate nguvu aweze kupura zaidi, unamzuia. Usimzuie ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Mstari wa 10 anasema, au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Kwa hiyo watumishi wanapotumika katika kazi ya Mungu wana haki ya kupokea sehemu katika matunda ya ile kazi ambayo wanaifanya. Anasema ikiwa, mstari wa 11, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Kwa hiyo ni wajibu wa kiagano tunapohudumiwa kiroho tumhudumie kimwili yule anayetuhudumia kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu atusaidie tusitakage tu kuhudumiwa kiroho pasipo kureciprocate, kurejea kwa yule anayetuhudumia kiroho, kwa wale wanaotuhudumia kiroho kwa jinsi ya kimwili, na itakuja kwa picha mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Hao wengine wala hawajawekeza kiroho katika maisha yenu kama ambavyo mimi Paulo na Barnaba tumewekeza. Sasa kama hao wanavuna toka katika maisha yenu kimwili, je, si zaidi sisi ambao tunawekeza muda, tunaingia gharama kwa ajili ya kuwahudumia kiroho? Anasema lakini hatukutumia uwezo huo. Paulo anasema hawakutumia uwezo, na ukifuatilia vizuri maandiko utakuta kwamba hawakutumia huo uwezo kwa kanisa la Korinto peke yake, na kulikuwa na sababu, tutakwenda kuziona. Bali twayavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Kwa hiyo ukiona unahudumiwa kiroho alafu wewe huhudumii kimwili, lakini huoni kama kuna tatizo, sio kwamba hamna tatizo, ujue kuna uvumilivu mwingi. Umesikia sosi eh? Kuna uvumilivu mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahuni. Ni kanuni imeanza toka kwenye Agano la Kale, imekuja mpaka kwenye Agano Jipya. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Sasa sio wapate riziki kwa kutoza Injili. Ni wale watu wanaohudumiwa tu wafunguke, wajue kwamba kama tunavyohudumiwa kiroho, nasi tunawajibika kuhudumia kimwili. Anasema tena mstari wa 15, lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo Ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu. Paulo alikuwa na hali fulani ambayo anajivunia kwamba nitawahudumia Wakorinto, sitachukua kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na likawa ni jambo la kujisifu sana kwa Paulo. Mstari wa 16, maana ijapokuwa naihubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri injili. Mtumishi wa Mungu ukishafika kwenye level hii aliyofika Paulo, anazungumza kwenye mstari wa 16, umefika kwenye level ya juu sana ya kujua nani unayemtumikia. Haijalishi nategemezwa au sitegemezwi, haijalishi nahudumiwa kimwili au sihudumiwi, nitaendelea kutoa huduma bora ya kiroho kwa wale ambao Mungu ameniita ni wape hiyo huduma. Ndicho ambacho anazungumza hapa Paulo, na akajiwekea ole ye mwenyewe, akasema isije ikatokea nikathubutu hata siku moja kuacha kuifanya kazi ya injili kwa sababu watu hawanihudumii kimwili. Paulo alikuwa anajielewa. Paulo alikuwa anajua kile ambacho anatakiwa kukifanya. 17 anasema maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikuhakikishie kukuambia thawabu ya kuifanya kazi ya Mungu kwa hiari na bila kutaka kulipwa, pamoja na kwamba kuna kulipwa na kuhudumiwa kiroho, thawabu yake sio ya nchi hii, sio ya sayari hii, sio ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili, basi thawabu yangu ni nini? Paulo anauliza, ni hii ya kuwa nihubiripo nitatoa injili bila gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati watu huwa mara nyingi watu wanapojiungaga kwenye kanisa la WhatsApp, wengi sana wanauliza maswali kwamba mchungaji, itanigharimu nini kupokea masomo? Naambia hamna gharama yoyote. Wewe hakikisha tu muunganishwa na masomo yatakuwa yakija kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika injili. Uwezo upi Paulo ambao umeamua usiutumie kwa utimilifu? Uwezo wa kutaka nihudumiwe kimwili kwa sababu ninawahudumia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ona tena maneno ya Wakorinto wa pili. Wakorinto walikuwa wanapokea huduma ya Paulo bure, lakini ile huduma ambayo Paulo alikuwa anawapa ilikuwa ina gharama kweli kweli. Kwa pamoja na kwamba Wakorinto walikuwa hawalipii hiyo huduma, lakini kulikuwa na watu wanalipia hiyo huduma ili Wakorinto waweze kuipata hiyo huduma bure. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Wakorinto wa pili 11 7 hadi 9. Paulo anasema, je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe? Kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira. Kila mtumishi anapokuja kwetu anatuhudumia bila ujira. Amechukua hatua kubwa sana ya kujinyenyekeza na kujishusha ili aweze kufanya hicho ambacho Mungu amemtaka akifanye. Sasa angalia mstari wa 8, pamoja na kwamba analeta injili kwao bila ujira, anasema naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao. Kwa hiyo nyinyi wa Korinto mnapokea injili bure, lakini hii injili haiji bure. Nimenyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitwaa posho langu kwao ili niwahudumie ninyi. Kwa hiyo anawahudumia Wakorinto bila ujira, bila posho. Lakini kuna makanisa mengine, kwa sababu Paulo amefungua makanisa mengi, ni baba wa makanisa mengi. Kwa hiyo ana makanisa mengine yanalipia ili yeye aweze kuwahudumia Wakorinto. Alafu cha ajabu, ukifuatilia vizuri hii habari utakuta kuna kanisa moja lilikuwa linaitwa kanisa la Makedonia.
Ndio lilikuwa linalipia sana huduma za Paulo. Huduma za Paulo akienda Korinto. Lilikuwa ni kanisa maskini, lilikuwa na watu wa kawaida, lakini walikuwepo watu ambao wamejitoa ili kulipia ile huduma ambayo Paulo alikuwa anafanya kwa Wakorinto. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unanisikia na kunielewa, hebu naomba nione mkono wako. Amen, amen, amen. Mstari wa 9 anasema, nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji sikumlemea mtu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawahudumia Wakorinto. Kuna wakati alikuwa anaingia kwenye uhitaji, alikuwa hamlemei mtu, lakini alikuwa halemei mtu Korinto. Alikuwa analemea yale makanisa mengine ambayo ametaja hapo juu ili aweze kuwahudumia Wakorinto. Maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu. Unaona eh? Kwa hiyo anahudumia kanisa la Korinto, hadai posho kwao, anaingia kwenye uhitaji, bado hawaambii, lakini haimaanishi kwamba amenyamaza. Haimaanishi kwamba anamwamini tu Mungu. Kuna watu wengine au kuna makanisa mengine ambaye yanamtegemeza ili aweze kuhudumia kanisa la Korinto. Na hilo kanisa hapa limetajwa, kanisa la Makedonia. Na walipokuja walikuja na sadaka ya kuhudumia mahitaji ya Paulo, sio ya huduma yake, ya kwake binafsi, ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba Paulo alikuwa anashona mahema, lakini kuna wakati uhitaji ulikuwa ni mkubwa wa huduma kiasi kwamba kile alichokuwa anakitengeneza kwenye huduma ya kushona mahema kilikuwa hakitoshi kabisa kulipia gharama za huduma aliyokuwa akifanya. Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alikuwa anajilinda kuto kuwalemea Wakorinto. Lakini usidhani alikuwa alemei wengine, alikuwa analemea makanisa mengine. Inawezekana ya makanisa mengine aliona wana utayari zaidi wa kutoa kuliko kanisa la Korinto. Kwa hiyo akawa hataki kuwasumbua kanisa la Korinto, asije akajenga makwazo na kanisa la Korinto. Wakorinto wa pili 12, angalia sasa kitu anasema hapa Paulo kwa habari ya hiyo tabia aliyokuwa nayo ya kutokulilemea kanisa la Korinto na kuwahudumia bure injili. Hataki kwao wahudumie mahitaji yake ya kimwili, injili wanaipokea bure kutoka kwa Paulo. Wakorinto wa pili sura ya 12 na mstari wa 13. Wakorinto wa pili 12 na mstari wa 13. Anawauliza Wakorinto, anasema, maana ni kitu gani mlichopungukiwa kuliko makanisa mengine? Maana kanisa la Korinto kuna kitu walikuwa wamepungukiwa zaidi ya makanisa mengine ambayo Paulo alikuwa anayahudumia. Ila kwa kuwa mimi sikuwalemea. Kwa ile tabia ya Paulo kutokuwalemea kanisa la Korinto, tabia ya Paulo ya kukataa kuhudumiwa na kanisa la Korinto, tabia ya Paulo ya kuleta injili bure kwa kanisa la Korinto ilisababisha upungufu ndani ya kanisa la Korinto. Alafu anasema ili kujua kwamba hili jambo lilikuwa ni zito kiasi gani, anamaliza anasema mnisamee udhalimu huu. Alipokuwa anakataa kuhudumiwa mahitaji ya kimwili na kanisa la Korinto, alikuwa anawadhulumu baraka fulani. Alikuwa anawadhulumu baraka fulani. Alikuwa anawadhulumu baraka fulani. Ndio maana anasema mnisamehe udhalimu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokwenda mahali unabarikiwa kiroho, alafu mtumishi yule wala hakusumbui kwenye mahitaji yake ya kimwili, usifikiri ni sawa tu. Kuna udhalimu anakufanyia, kuna kitu anakudhulumu. Hakuwa anafanya dhambi kwa Mungu, lakini alikuwa analikosea kanisa la Korinto. Sababu ziko baraka ambazo zinatakiwa ziachiliwe katika maisha yao, haziwezi kuachiliwa sababu Paulo hataki kabisa kusikia habari ya kuhudumiwa na kanisa la Korinto. Sasa sikia, injili inatolewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama huko humu ndani na itatokea siku moja utakuja kuwa mtumishi wa Mungu, ole wako ukitoza injili. Yaani we mbinguni huendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa bure, toa nini? Bure.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.